Kwa hiyo ukaona utoe vidole viwili vya mguu.
Nilichokiwaza ndio hicho, kwa sababu kila kidole kina bei yake, afu pia nikaangalia na uwepesi wa utembeaji wangu, ni vidole gani ambavyo navitumia sana na mazingira tofauti tofauti mengine. Nikaona hivi hapo ndo kutoa, nikatoa viwili na bei pia pale dakika 25 iki hapa iki kama 30 hivi na zaidi yani.
Vidole viwili ilikuwa kama milioni 55.
Yeah. Kwa hiyo nikaona bora ni vitoe hapo. Na kweli zoezi lao na kupiga ganzi. Sio na kutoa tu. Wanakuchukua baada ya kushatoka mule katika yale masuala ya kuoga maji maji nini, unaenda pale tena ukishazungumza zungumza tayari ushakubali kila kitu, ndio ushaambiwa unatoa kipi, unatoa hiki hapa. Kuna sehemu unaambiwa uende, unaenda pale, kuna karatasi unapewa, una saini, unielewa. Na kuna yule ambaye alikuwa karatasi saini pia na saini. Alafu unaenda unakaa unapigwa sindano ya ganzi. Sindano ya ganzi nakupiga vizuri tu bila shida. Ukishapiga sindano, kuna kifaa tu fulani hivi. Yaani kama ni mkasi ulivyokaa. Kasi please ni kitu fulani tu ambacho kinaweza kugusa pap. Yaani chap kimekata. Yaani kwamba ikiwekwa tu sawa, yani ikiwekwa tu sawa kile kidole na sawa kile kidole, kuna sema kigusa tu kidogo na kibana tu chap kinafanyaje? Kinakata. Na kipindi hicho wakishakata zile damu zinatoka kwenye mchanga.
Zinaingia kwenye mchanga.
Yaani kwamba kwa sababu unavyoweka ule mguu ule unaweka katika, kuna sehemu kuna kama kibeseni hivi, kina kibeseni kina mchanga. Kwa hiyo damu zinaingia kwenye mchanga, zipungue pungue, lakini ukiona kwamba inazidi kutoka damu nyingi sana kwa muda mrefu, kuna dawa na unawekwa pale. Unaelewa? Kwa hiyo nilichokifanya baada ya kuvunikata, nilikuja kuniweka tu dawa pale haraka haraka kidogo, damu ikawa imekata, lakini ishamwagia kwenye mchanga. Maumivu nikasiasikii pale kwa sababu nishapiga sindano ya ganzi.
Na baada ya hapo, baada ya kukata labda kumaliza hiyo kazi ya kukata vidole, kitu gani ambacho kiliendelea? Kwa sababu unajua dau ni nono limetajwa, labda baada ya kumaliza hilo tukio, kitu gani ambacho kilifuatia hapo?
Hapo kilichofuatia kwamba kwanza, cha kwanza, ingawa wale wanaifikiria afu mazingira mwendaji si yalivyo, cha kwanza nilianza kuwaza kwanza vidole vyangu na maumivu nitakuja kuyapata baadaye. Ikiwa kama nilivyokuambia awali kwamba hela najua pale haina nini, haina shida kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kweli tukananiu pale tukakaa, tulivyokaa pembeni pale, jamaa akaniambia, je, unajisikiaje? Yule ambaye tulikuja naye dalala, yule nasikia tu fresh. Basi poa, jipange, subiri kidogo usikilizie, kwa sababu kutoka hivi hivi hapo upate pesa zako. Nikamwambia sawa. Tukawa tumekaa pale, sababu alishakatwa mimi, kashakatwa mwenzangu ule, na mwenzetu mmoja nikaa sijamuona toka muda huo, toka alikopelekwa yeye, yani mpaka naondoka mpaka narudi hapa, yani mpaka nafika leo hapa Tanzania, yule jamaa
Jamhuri
sijamuona na sijajua kama huko kwamba, yani sijajua imekuwaje, yani kwamba huyo sio Mtanzania, huyo ni jamaa ambaye nilikutana naye kule kule baada ya Alphonse urafiki yake huyo, ambaye tuko sisi tukwenda watu watatu kule.
Tanzania.
Huyo ndo yani mpaka tunatoka pale na Alphonse, baada ya tukio lilivyotupata tunarudi huku mpaka tumetafuta usafiri kurudi Dar es Salaam. Ina maana kwamba yule jamaa hatujamuona. Kwa muda huo baada tulikuwa tumekaa watu wawili mimi na Alphonse, tukawa tunasubiria. Jamaa alisema kuna mawili, tukupeni cheki au tukupeni cash. Sisi tukamwambia tupe cash kwa sababu hatujafungua akaunti. Akasema sawa. Je, cash mtakuwa mkabu mbiwe na watu? Tukasema sisi hatuwezi kuibiwa. Akasema bora tu mngekubali kusaini kwenye cheki kwa sababu Mkisaini kwenye cheki na pesa sio inaingiza moja kwa moja, inakuwa pesa tunaingiza benki, inakuwa ni vizuri kuliko ukisema kwamba wewe unani uchukue afu isose kwamba nyinyi tayari miguu mshakuwa na nini na hinjari miguuni. Je, kikufameni watu kikusukumeni tu hizo pesa zitakuwa mchukuliwi, pesa mtachukuliwa. Kwa alivyoongea jamaa alitushawishi kweli, tukaona ni heri tu tufanye hivyo. Lakini kitu ambacho kilikuwa kwangu mimi sio rafiki, sikuwa na akaunti ya benki ambayo ilikuwa inaingiliana na, yaani sina akaunti ya benki ambayo inaingiliana na nchi na hali ya nchi tofauti tofauti tuseme, na hata hapa wenyewe nyumbani sina akaunti ya benki. Kwa hiyo nasema sasa mimi benki, akaunti ya benki sina, na kuwaje? Wakaniambia kuna process tutakufanyia, tutakufungulia akaunti juu kwa juu, tayari utakuwa. Mimi pale nikaanza kuanza kuhofia, nikahisi kitu, nikasema siwezi mtu akanifungulia tu akaunti eti juu kwa juu. Alafu kule mimi nipo Zimbabwe, anajua nilipozaliwa, fingerprint yangu, hakuna chochote. Nikamwambia hapana, kwa sababu rafiki yangu Alphonse namwamini, na Alphonse aliniambia kwamba anayo nanio, anayo yani kapata, yani yeye anayo akaunti ya benki ambayo pale pale Zimbabwe. Nikamwambia basi kama unayo akaunti basi bora hizo pesa tuziingize moja kwa moja kwako, ila akaunti yako namba ya siri unitajie. Alphonse akanitajia, tukamwambia yule jamaa jinsi gani kuweza kupata pesa zetu. Akasema niwapeleke wapi, tukamwambia sisi turudishe kwa nyumbani ili tukajue pesa tunazipata vipi, na zikishafika bei, tukishafika nyumbani tu tujue tunaenda benki, tunafanyaje, tunachukua pesa zetu. Kweli kuna mzigo wa dola ukatoka, jamaa akatuoneshea dola ambazo zimechanganyika na hela za Zimbabwe. Unajua hela za Zimbabwe haina nani sana, thamani kubwa sana. Ikabidi akatuonesha jamaa, akasema hizi basi naenda kuzinani sasa hivi kwa sababu ndani hamna kisichokuwepo, tumekamilika kila kitu. Na kweli tukamwona ameenda sema, akasema tuondokeni yote sehemu, tukazingiza hizi pesa na mfumo wa kibenki mtauona. Tukamwamini, tukaenda kweli sehemu mule mule ndani kuna sehemu kama benki, watu wanahesabu hela, wanatoa hela. Yaani ni nyumba ni kubwa ise, ndugu yangu nikwambie, nyumba ni kubwa mno, na sisi sio nyumba moja pale naweza kusema. Ni muunganiko wa nyumba, ni sehemu ile kama nyumba ni kama ni kijiji, lakini watu wake unaokuta pale ni watu smart, wengine wa kawaida tu, lakini si wazungumzaji sana. Na wale nishakuwa kuuliza pale wakaniambia kwamba hata wao zamani walikuwa wanajua, ambaye Alphonse walikuwa wanajua ni sehemu ile ni kama ni sehemu ya kiserikali, ni kubwa ambayo inaendesha mifumo ya kiserikali, au ni sehemu ambayo labda ni kama tuseme makutanio ya watu ambao, lakini niseme kisema makutanio hapana, kwa sababu kuna majumba bado mengine. Yaani sehemu ambayo watu kama vile ni mtu kanunua nyumba au kanunua mji, yaani kanunua kimtaa, labda mtu atakufanyia movie na nini, niseme kama mazingira hayo yani. Mnaweza kuona labda kama mtaa unafanya movie, lakini kwa ule mtaa ulivyonunua mzungushia kila kitu kipo ndani ile mzungushia na imani ukuta kwa nje. Umeona? Kweli tukaenda tukafanya miamala ya benki pale. Miamala ya benki ilivyofanyika, tukapata kuona kabisa kwamba pesa inafanyeje, inaingia kwenye akaunti ya bwana, na jina likatokea.
Kwa hiyo hela ilikuwa haikuingia.
Jina limetokea kwamba pesa imeingia. Sasa basi, baada ya sisi kutoka pale,
Yaani hela imeingizwa mkaona kabisa kama imeingia.
imeingia kabisa kabisa kwamba pesa imeingia na jina limetoka kabisa Alphonse. Tukatoka pale tukaelekea nyumbani. Kipindi hiko tukapandishwa kwenye gari ya yule ambaye dalali, gari ambayo tulichukulia ya kwanza akabadilisha ile ikachukua na mtu mwingine, sisi tukapewa gari nyingine.
Na hapo gari ni kufungua tu mlango, fungua kutoka kwenye gari, unawasha gari, unaondoka. Yaani ipo hivyo. Jamaa akaingia kwenye gari nyingine tu ile haipo, akawasha gari, kama ndio kile ile haipo, paneni hapa, tukapanda ile. Tukaanza kutoka pale maeneo ya Bindura, tunarudi sasa mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Ni safari ya muda kidogo. Safari ambayo ilikuwa ya uchovu, tulikuwa tuna furaha pamoja na wasiwasi. Kwa sababu hatukujua vidole vinakufanywa nini. Iko ndo cha kwanza. Akili zimeanza kurudi kwamba hivi vidole wanafanyia nini? Na mazingira tuliyokuta kule, zile damu kumwagia katika sehemu za michanga na nini, nika nimejiuliza hivi ni vitu gani? Kwa sababu kama kuna ushirikina, afu kama kuna vitu kama vya mabosi fulani. Kwa hiyo yani Freemason si Freemason, yani vitu ambavyo mpaka dakika hii sijaelewa ni kitu gani mzee. Yani sijui kitu gani. Kweli akatufikisha mpaka Harare kwa rafiki yangu, tukafika katika simu ya kwanza kufika katika ile baa, kwa sababu rafiki yangu alibakiwa na hela mfukoni. Tukaona kwamba alijua hela zinaingia nyingi, alikuwa na hela ambazo alifanya katika, sababu ni mfanya biashara yule jamaa. Kwa hiyo zile ambazo zilizobaki alisema tu tukale tu pombe. Tulichokifanya kwamba tukasema kwa tununue laba. Unaelewa? Lakini kwa ule muda ambao tulikuwa tumefika pale ilikuwa ni muda mbaya sana usiku, huwezi kununua laba. Tukasema tu labda tutafute socks tu za kawaida hizi, kwa sababu kule pia kuna vibanda kama huko vya machinga. Tukaenda kununua socks, tukavaa socks zile na viatu vyetu vya kawaida hivi, tukaingia kwenye ile klabu ya kila siku ambayo tunani pale. Lakini mwenzetu hatukumuona.
Zimbabwe.
Yule mzee mwingine yule ambaye tulikuwa tupo watatu, yule mwingine hatukumuona tena. Mpaka hapo tulipomuulizia tukaambiwa kwamba huyu pia hapa leo kutwa mzima hayupo. Kiukweli tukawa tumepagawa kiasi fulani, kwa sababu hata jamaa tulimuuliza bwana mzito kwa hapa, akasema nyinyi msijali, kwa sababu kama tuliondoka na gari nyingine, tukarudi na gari nyingine, na pale nyinyi mmekata mmeonana. Je, ulivyokata wewe walikuwa wengine ambao hawajui? Je, kuna chochote ambacho kilichotokea pale au mliulizana chochote? Hakuna. Kwa hiyo sijali, yule anakuja kimpango wake na nyinyi labda kuna vitu kavikosea, kwa hiyo anawekwa sawa
Kwa hiyo hela zimeingia kwenye akaunti za Alphonse au za huyo mwingine?
za huyu Alphonse. Lakini huyu mwingine sisi tukusika naye baada ya kuwa kwamba tulifanyia zoezi hiyo tukumuona. Yaani kwamba alivyoondoka katika kunakata vidole ya kuwepo. Yaani aliondoka na mshikaji mwingine ambaye yani alichukuliwa kama dokta akaondoka katika ile jumba lile lile, lakini hatukumuona tena. Sisi kwa tunatetea pesa yetu na vidole, hatukuweza kumfikiria yeye kwa muda ule kwanza. Kaka, huwezi kumfikiria mtu kwa muda huo na watu jinsi walivyo na mazingira pale yalivyo, kumfikiria mtu.
Sawa, mmeenda klabu sasa baada ya yote kutokea. Baada ya kuja kuipata sasa hela yenu, mlifanikiwa kuipata fedha ambayo imekufanya wewe kupoteza vidole vyako?
Ndugu yangu, hapo sasa ndo machungu ya vidole ninapoyasikia unaponiambia hivyo.
Ina maana hukupata kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia
Ndugu mwandishi bwana, kilichotokea baada ya kurudi kwenda kwenye akaunti ya Alphonse kwa kesho yake asubuhi, baada ya kuwa tulikaa pale bar tukaenda kulala kwake, tukatoka asubuhi kwenda kwenye akaunti ya Alphonse, kwenda kwenye ile akaunti yaani hatujakuta pesa yoyote ile ambayo tumeingiziwa.
ambayo umeingizia.
Ikiwa kule tumeona kabisa kwamba pesa imeingiziwa muamala na Alphonse ana simu na aliona muamala mpaka kwenye simu yake, sababu mambo yanayofanyika Tanzania, Zimbabwe ni vitu vile vile, miamala mpaka kwenye, na mpaka usiku tupo klabu, muamala uangalie muamala unaonyesha kwamba muamala upo. Lakini baada ya kwamba kwa tumelala siwezi kusema Alphonse katoka usiku kaenda kuchukua ile pesa. Hapana.
Sababu Alphonse mwenyewe baada ya kwenda kufika pale kuangalia jinsi gani tunatoa pesa tuenda wote, Alphonse alishia kulia tu.
Kufanya harakati labda za kuweza kurudi kule ambako mlikatwa vidole mradi kuulizia fedha yenu.
Kaka pale pale kuingia na kutoka pale sio kazi ndogo kama Ikulu. Kwa sababu hata tulivyoingia getini mara ya kwanza, nyuma kuna hilo geti ambapo kuna geti kubwa sana, kuna security wa kutosha wa kila design unawajua wewe. Unaelewa? Akili ya kusema kwamba eti tutoke pale turudi tena Bindura eti kwenda kudai pesa, ikiwa bro pesa imeingia umeiona, unadai vipi kakaangu?
Na vidole umeshapoteza.
Ndio kama unavyoniona ndio vimeondoka hivyo.
Mtazamaji, huyu ni mfuatiliaji, ni mtu ambaye amekutana na huo mkasa wa kukatwa vidole viwili kwenye mguu wake akidhania kwamba atapata fedha kama alivyosimulia hapo karibuni milioni 50 alitegemea atazipata baada ya kupoteza vidole vyake vidogo vya mwisho, na lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hakuweza kupata fedha yake japokuwa kwamba aliona muamala kama umeingizwa katika akaunti ya benki, lakini kwenda kuangalia kesho yake hakukuta kitu chochote. Sasa ningependa kufahamu kitu kingine, baada ya kugundua kwamba mmedhulumiwa fedha yenu na uliacha gari kule tayari, gari ambayo ulikuwa unafanya kazi kama utingo, labda kitu gani ambacho ulikiwaza? Ulirudi kule kwenye gari na uliweza kukuta gari lipo au ilikuwaje? Au dereva wako alikuta tayari kashang'oa chuma kaondoka, ama kipi tena kiliendelea hapo?